Mwanamke mmoja mkazi wa kata ya Ludete wilaya ya Geita, Adventina Nicolaus mwenye umri wa miaka 37 ameuawa baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mume wake, huku tukio hilo likihusishwa na mgogoro wa kifamilia. Kwa mujibu wa mashuhuda na ndugu wa marehemu, mtuhumiwa alitekeleza kitendo hicho na baadaye kuwapigia simu ndugu wa Adventina kuomba msamaha kwa kile alichokitenda.
Dadangu amefariki hadi hivi. Kasema jamani, kulikoni shemeji, mbona anaanza kutupunguza huku, si Mwenyezi Mungu hajatupunguza hata mmoja. Nikanyamaza. Nimekaa pale nimeshadua kabisa. Asubuhi saa 1 shemeji mwenyewe ananipigia simu kwa namba hiyo hiyo ya mdogo wangu. Shemu, umeamka salama? Akasema salama. Habari umeshazipata? Yaani tu kama namdharau, habari zipi? Oh, mdogo wako amefariki. Nikasema jamani, amekufa kufaje? Mimi mdogo wangu nimeongea naye jana jioni kuanzia saa 1 kasorobo mpaka saa 1:30 tunaongea kwenye simu, huku anapika, huku tunacheka, na mtoto wake pia ninaongea naye. Kulikoni lakini? Oh, shemeji tu kwa bahati mbaya, afu niko ndani ya usafiri, hebu subiri nifike ninakokwenda. Sasa ndani ya usafiri sasa hivi kama amefariki huko ndani ya usafiri unaelekea wapi? Subiri nifike. Kakata simu mwenyewe.
Nikasikia mtu anakimbia, anaongea huku kama anatembea. Nikamwambia mbona unaongea huku unatembea? Shemeji, naomba unisamee, naomba mumfuate mtoto wenu yuko pale. Nikamuuliza kwa nini unaongea afu unalia? Ah, mtanisamee kwa kitendo nilichokifanya. Nikamwambia shemeji, naomba unieleze vizuri, maana huu ni usiku, alafu sijajua ni kwa nini unaniita usiku huu. Akasema naomba ukishafika pale maelezo yote utayakuta pale.
Kila mtu ameona ni kitu ambacho kwa kweli si kizuri katika jamii, na nadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli sijui atakachokifanya kwa huyu aliyetenda kosa hilo. Sasa wewe kama unajua kwamba ulichokifanya ni kitu kizuri, kwa nini baada ya kufanya ukakimbia? Mimi ninachotaka kusema kwamba kama imetokea changamoto katika ndoa, jamani, muachane katika hali ya amani na utulivu, ili kila mtu aendeshe maisha yake.
Lakini awali ya yote hayo, nitoe tu wito kwa jamii. Matatizo yanapotokea au mvurugano wa kifamilia, tusijichukulie sheria mkononi, na vinginevyo tutafute watu wanaoweza kutusaidia wakatushauri, tukatatua matatizo yetu kwa amani, kuliko kuchukua sheria mkononi. Inatuumiza sana. Dada yetu alikuwa bado ni binti mdogo, alikuwa na miaka 37.
Adventina Nicolaus ameacha mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 2. Jamii na mamlaka zimehimiza kushirikiana kuhakikisha haki inapatikana na matukio ya aina hii yanakomeshwa.